Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Kadi za kulipia Ngorongoro zimekuwa kero kwa wageni na wahudumu, kwani muda mwingi umekuwa ukipotea wakati wa kufanya malipo. Je, ni lini serikali itafanya marekebisho ili kuwe na mfumo wa kadi kama za TANAPA? Swali hili litajibiwa na Mheshimiwa Waziri Profesa Maghembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe, mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu kwa kushirikiana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imebadilisha mfumo wa malipo na utoaji wa vibali kwa kuingia katika hifadhi ya Ngorongoro. Mfumo huu mpya kabisa ujulikanao kama Ngorongoro Safari Portal ulianza kutumika tarehe 1 Februari mwaka 2017 na umeonyesha ufanisi mkubwa, ikiwa ni pamoja na kuondoa kabisa msongamano wa wageni katika malango ya kuingia kwenye hifadhi na kuongeza ufanisi katika makusanyo ya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo huu mpya uko kwenye mtandao wa internet na hivyo huwezesha wakala wa watalii kulipa na kupata vibali moja kwa moja kwa njia ya mtandao bila kulazimika kufika katika ofisi, kwenda benki au malango ya kuingia katika hifadhi za Ngorongoro.
Mahawe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, baada ya kero hiyo kurekebishwa, lakini bado driver guides wanapofika pale getini wanatakiwa kuandikisha majina ya wageni ambao wanawapeleka Ngorongoro ama Serengeti. Kwa hiyo hilo nalo bado linaleta usumbufu mkubwa, kwa sababu geti linalotumika katika uandikishwaji pamoja na kusubmit zile risiti ni geti ni kaunta moja. Je, mamlaka haioni kwamba kuna ulazima sasa na umuhimu wa kuongeza madawati yale ya kutolea huduma hiyo ili kuokoa muda wa wageni unaopotea pale getini? Swali la pili, kwa kuwa kila biashara yoyote inahitaji huduma bora kwa wateja, yani customer care, na hili limeonekana likikosekana maeneo ya geti la Lodwar na Naabi Hill Gate. Je, mamlaka haioni kwamba wafanyakazi wale wanahitaji kupatiwa indoor training ya mara kwa mara ili kuweza kufanya utalii wa ushindani na nchi jirani ambako customer care iko juu? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya dada yangu Mheshimiwa Esther Mahawe kama ifuatavyo. Kwanza nishukuru sana kwa maswali mazuri ambayo Mheshimiwa Mahawe ameyauliza. Maswali haya yana relevance kabisa kwa kazi ambayo tunaifanya pale. Kwanza, swala la kuongeza madawati tumeliona, na pale kwenye lango kuu kutoka Karatu unavyoingia Ngorongoro tumeongeza watendaji kazi kwa ajili ya kuwatambua watu ambao wanataka kuingia ndani ya hifadhi. Na shughuli hii ni muhimu kwa sababu ya sababu za usalama, lakini pia kwa sababu ya kuweza kukagua mapato tuliyokusanya na watu ambao wameingia. Lakini napenda nimweleze Mheshimiwa Mahawe kwenye swali lake la pili kwamba ni kweli kwamba wafanyakazi wanahitaji kupatiwa mafunzo ya mara kwa mara ili kuongeza ubora wao katika customer care, lakini pia katika kushirikisha na kutoa maelekezo kwa wageni. Kwa hiyo shughuli hii tutaendelea kuifanya kila siku na tunategemea kwamba itaongeza ufanisi wa eneo hili.
Mheshimiwa Omar Badueli na Mheshimiwa Guleria.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa utozaji huu wa ushuru na kodi mbalimbali kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii katika maeneo mbalimbali mahali pengine umekuwa ama haukufikia.
au umekuwa kero. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazao ya ubuyu na ukwaju, mazao ambayo yana bei ndogo sana kwa maana ya shilingi 100 kwa kilo, na katika masoko ya Dar es Salaam na maeneo mengine ya miji yanauzwa kwa shilingi 200. Na mazao haya yamekuwa yakivunwa ama na kina mama wenye kipato cha chini au vijana na watu wengine ambao wanapambana na umaskini. Lakini wizara hii kupitia maliasili wanatoza shilingi 350 kwa kilo, na imewafanya sasa wafanyabiashara hao washindwe kabisa kufanya hii biashara kwa sababu bei yenyewe ni ndogo na sasa inafikia shilingi 500 baada ya ushuru huo. Je, Mheshimiwa Waziri anafikiria nini juu ya kufuta ushuru huu ili kuwasaidia wale wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kupambana na umaskini?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Badwel, mbunge wetu hapa Dodoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba katika tozo za mazao ya misitu na mazao ya katika sekta ya utalii zingine ni kero sana kwa wananchi, na moja ya tozo hizo ambazo ni kero kwa wananchi ni tozo ya matunda ya ubuyu na matunda mengine ya misituni ambayo wananchi wanakusanya na kupeleka kuuza. Napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba tozo hizi ambazo ni kero zitafutwa pamoja na hii ya kutoza kodi ya ubuyu.
Mheshimiwa Liberia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa kumekuwa pia na kero katika sekta ya uwindaji, kumekuwa na matatizo mengi katika utoaji leseni hasa kwa wazawa. Soko hili limemilikiwa zaidi na wageni kuliko wazawa. Kwa mfano, leseni ya uwindaji kwa mwaka unalipa dola 600 na tala unalipa dola 200. Je, wizara haioni umuhimu wa kuwapa wazawa zaidi ili pia waweze kulinda hifadhi zetu?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka uliopita wa uwindaji unaoishia mwezi Juni mwaka huu wa 2017, vitalu vilivyokuwa vimetolewa asilimia 85 walipewa wazawa na ni vitalu asilimia 15 tu ambayo walipewa wageni. Kwa hiyo sio kweli kwamba utoaji wa vitalu unawapendelea wageni.